Kwa kuweza kutulia kusikiliza tangu tulipoanza mpaka leo. Yeah. Pongezi. Yaani wewe ambaye umechagua usizurule, ukae hapa upokee, ufundishwe, ujengwe, uimarishwe, uinuliwe na mafundisho ya Mungu akalete tofauti katika maisha yako. Yeah. Lakini sambamba na hilo ni vizuri sana tukakumbushana kwamba we are here strategically. Sisi kama PHM tuko hapa kama vijana kitaifa. Sawa? Kwa hiyo inawezekana huko uliko usifikiwe na mtu ambaye anatoka sehemu nyingine, lakini wewe nenda kawe mjumbe mzuri wa haya ambayo umeyapokea hapa. Najua ninapoongea hivi mwingine anaweza kusema mimi sio kiongozi, ni anaweza nikajaribu kuyafanya haya wakasema na vuruga utaratibu. Tunachokizungumza sio swala la kutafuta uongozi, na mwalimu ambaye amefundisha swala la kumtumikia Mungu amesema toka awali kwamba kumtumikia Mungu sio cheo. Sawa, sio cheo. Lakini ukitoka hapa kwa namna moja au nyingine, wale ambao unafahamu wapo ndani ya Kristo lakini wanachechemea, wako ndani ya Kristo ila hawatembei, wako ndani ya Kristo kuna mahali wamekwama. Maarifa uliyoyapokea nenda kaambukize. Hakuna faida ya wewe kusikia kama wewe kama wewe, hakuna faida. Tuko hapa, kuna wengine wana watu kama wilaya nzima, wana watu kama kijiji, wana watu kama mtaa, wana watu ambao wanawafuata, wanawaangalia. Inawezekana hawajawahi kukwambia, lakini una watu wanaokufuatilia. Watie moyo kwa kuwa na kile ulichokipokea. Na ndio maana tukasema kama ukiweza pia kwa kadiri ya bajeti yako, chukua vijitabu hivyo, chukua vitabu, nenda. Kuna wengine inawezekana hauna kibali cha kutosha kwao, lakini mwambie nilipoenda kwenye kongamano kuna vitu vilivyonibariki, lakini siwezi kuvisema vyote, nimekuletea kitabu kiseme na wewe. Mtu anaweza kabishana na wewe ana kwa ana, lakini ni vigumu kubishana na kitabu ambacho kimeandikwa na mtu mwingine na hamuoni. Ni vigumu. Ni vigumu. Kwa unaweza ukafanya hivyo. Nafikiri nilisema hivi, ukijenga utamaduni wa kujihurumia hurumia kwenye eneo la maarifa, hautakaa vizuri, na wale wanaokuzunguka pia hawatakaa vizuri. Na wengine mnaweza msielewe, ukizungukwa na wajinga wengi, uwezekano wa kurudi kuwa mjinga ni mkubwa, kwa sababu kila wakati utakuwa unajidownsize, utajishusha ili uende kwa level yao, kwa level yao. Wakati ungewasaidia kwa kuwapa maarifa, wanapopanda kufika kiwango chako, wewe unasogea kwenda kiwango cha juu. Kwa hiyo unazidi kuwa bora zaidi. Amen? No, amen? Kwa hiyo sisi ni familia moja, tumekutana hapa kitaifa kama familia moja. Tunaporudi kokote kule tulikotokea, umetokea Singida, umetokea Kagera, si umetokea wapi Tanga, umetokea sijui Rukwa kule, umetokea Mbeya, kokote kule tunakorudi, nenda kauwashe moto. Na mambo mengine anaweza asihitaji kuongea isipokuwa kutenda. Nenda katende, watu wajue huyu mtu kweli alikuwa kwenye semina. Amen. Haya. Alafu mimi niongee la kwangu la mwisho. Utu tuji vitabu nimesema tumeshuka bei shilingi 5,000 ukichukua tote tuwili. Ukitununua utu vitabu, tunaona tuko hewani. Tunaona tuko hewani, tuko YouTube kule, tuko Facebook. Ukinunua utu tutabu maana yake umesupport zile gharama za kuruka hewani. Wengine anafikiri unatega tu, alafu kuna malaika anabonyeza kitu kinaenda hewani. Si utege na wewe ubonyeze kitu kiende hewani. Kwa hiyo kuna gharama. Ukinunua vitabu maana yake umesupport huduma. Amen. Yeah, Mungu akubariki sana kama umenielewa. Sasa leo ni siku ya kumaliza, si ndio? Najua kuna wengine tayari mmeshafunga mabegi, si ndio? Mmefungasha kabisa. Na jana usiku niliwaambieni katika fungasha fungasha hii na uharaka huwa inatokea tendency ya kufungasha na vitu vya watu wengine. Yaani inatokea bahati mbaya, sio kwa kukusudia, inatokea unafungasha na vitu vya watu wengine. Kwa hiyo kila abiria achunge mzigo wake. Na sio kwamba tunawezi hapa, ila kwenye uharaka, yani kwa sababu basi litafika muda huu, unajikuta kwenye ule uharaka unasogeza na kisicho. Sasa kuja kukumbuka ulishafika Mbeya. Nitampatia, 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 hata kisawa mengi. Inakuwa imeshatoka. Kwa ujitahidi sana utunze kitu chako ili tuweze kutoka vizuri, tusitoke na manunguniko. Amen. Na hilo wala sio jambo la kutisha, la kushangaza, ni vitu tu vya kuelekezana. Hata watu wazima kuna wakati huwa wanasahau vitu. Eh? Haleluya. Nimalize siri chache alafu niende kwenye maajabu. Eh?
Nimesema siri za kuibua maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Namba 1 ni siri ya maandalizi, siri ya ujasiri. Namba 3 siri ya usikivu, siri ya kusikiliza na kuelewa yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Na sasa nitaje siri ya kufanya mambo kwa wakati mwafaka wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni siri nyingine mpya kwa leo. Siri ya kufanya mambo kwa wakati mwafaka wa Roho Mtakatifu. Kufanya mambo kwa wakati mwafaka wa Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu changu nimeandika maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu yamefichwa kwenye muda wake mwafaka. Maana yake ni kuwa mwamini atauona utendaji wa Roho wa Kristo kama tu atafanya vitu katika wakati sahihi wa Roho wa Mungu. Ukiwa unaenda haraka, unaweza ukadhani Mungu anafanya chochote muda wowote na saa yoyote. Lakini ukimfuatilia vizuri Mungu ana wakati wake sahihi, ana muda wake sahihi. Na mwana wa Mungu ili aone maajabu ya Roho Mtakatifu anatakiwa awe na uwezo wa kusikiliza ndani wakati mwafaka wa Roho Mtakatifu. Yule kiwete aliyeinuliwa wakati wa saa ya kwenda kusali, wakati Petro na Yohana wanaingia kwenda kuabudu, aliyeinuliwa, siamini kama ile ilikuwa ndo siku yake ya kwanza kuonekana pale. Bila shaka alionekana mara kadhaa, lakini hasa kwa nini siku ile aliinuliwa? Kwa sababu wakati ule ndio ulikuwa wakati mwafaka wa uponyaji wake. Unatakiwa uelewe sana haya maswala. Yaani vitu hivi vya Mungu vina timings zake. Ukikosea timings unaenda tofauti. Mnakumbuka kwamba kuna wakati mama yake Yesu alimwambia Yesu hawana divai, na Yesu akamjibu tuna nini mimi nawe? Katika Yohana hapo ningependa nisome kwa sababu kuna kitu ambacho nakieleza cha kipekee sana na kinazungumzia kuhusu wakati mwafaka, kwamba Mungu hafanyi jambo lolote muda wowote, ana wakati wake mwafaka ambao anafanya mambo anayotaka kuyafanya. Sikiliza mstari ule wa 3. Hata divai ilipowatindika, mamaye Yesu akamwambia ndo nafungasha hivyo. Nafungasha mpaka nashindwa kitabu gani kimeandikwa moyoni mwangu. Lakini ungekuwa unajua maandiko, ungekuwa umeshajua ni wapi. Basi Yohana 2. Yohana 2 mstari ule wa 3, kama mnisamee bure. Hata divai ilipowatindika, Yohana 2 mstari wa 3 na kuendelea. Mama Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijafanyeje? Haijawadia. Saa yangu haijafanyeje? Kumbe mimi nilikuwa najua kwa sababu kuna hitaji unatakiwa ufanye kitu. Ala, kumbe hata kama kuna hitaji kuna saa yako. Maana yake ni kwamba kabla ya hiyo saa ya Bwana kufika, wewe ukiwa hujatendewa, pia jifunze kuwa na kifua. Jifunze kuvumilia, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kwa presha zako. Mungu anafanya vitu kwa wakati wake mwafaka. Na ndio maana anasema saa ya wokovu nalifanya nini? Nalikusikia. Maana kuna saa ya wokovu, kuna saa ambayo Mungu anasikia, alafu kuna saa ambayo Mungu hafanyi nini? Hasikii. Kwa hiyo mwana wa Mungu akitaka aone maajabu ya Mungu, anatakiwa ajue zile timings za Roho Mtakatifu, afahamu wakati mwafaka wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka wakati fulani, wakati nikiwa namuombea mtu, namuombea mtu, namuombea mtu, nimekazana na kazana, karibu sasa inaenda kama dakika 40, namuombea, namuombea, nasikia mtu ananiambia nyamaza. Alafu yeye yule naye muombea akaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, naye nikaambiwa pia mwambie anyamaze. Sasa nimeshamwambia nyamaze na mimi nimenyamaza, lakini sipati kitu chochote. Yaani vile nilivyosikia sipati kile kinachoendelea. Nafanya nini? Nikabaki nimenyamaza. Lakini baadaye nikaanza kujishangaa. Sasa Mungu ameninyamaza, huyu naye kanyamaza. Sasa ndo tutabaki hivi vitu. Baadaye ndo naambiwa cha kufanya, na ndipo likatokea lile ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Lakini wakati huo nimeshaonana naye karibu siku 4 mfululizo, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo kumbe Mungu ana wakati wake mwafaka wa kufanya jambo fulani. Na kazi kubwa ya mwana wa Mungu, kazi kubwa ya mteule ni kusikiliza ndani, aelewe wakati mwafaka. Kwa sababu ule wakati mwafaka ukishafika unapewa na namna ya kufanya vitu.
Amen. No, amen. Sasa mwingine nikisema hivi anaweza kaanza sasa kusikilizia. Limetokea jambo baya la dharura, anaanza kusikilizia, ngoja nisikilizie wakati mwafaka. Kama hujapewa chochote na jambo baya linalohatarisha maisha limetokea, ingia, fumua, kamata, piga, lalua, waka moto, tifua, choma moto, kaanga, pika. Kwa sababu kinapotokea kitu cha hatari huwezi kusema ngoja nisubiri subiri. Unanipata? Yaani imetokea ghafla tu mwenzako kakamatwa na kitu ghafla, huwezi ukasema ngoja nisubiri timing za Roho Mtakatifu. Ataondoka. Taondoka, nyanyuka, piga, fumua, lipua, fyeka, katakata, piga mabomu, washa moto, piga radi. Aliyeshika taachia tu kwa jina la Yesu. Amen. Lakini kwa mambo mengine sikiliza timings za Roho Mtakatifu. Nimeona mimi, sijajua kwa watumishi wenzangu, nimeona mimi wakati mwingine hata kwenye kuandaa ujumbe, ujumbe gani ni uhubiri siku gani, ukikosea tu timing madhabahuni unaenda peke yako. Alafu hakuna kazi ngumu duniani kama kuhubiri ukiwa umepishana na Roho Mtakatifu. Mimi nashangaa hata watu wanaosema uchungaji sio kazi, yani hawaelewi tu. Uchungaji ni kazi kuliko unavyofikiri wewe. Kwa sababu fikiria uko madhabahuni umepishana na Roho na ndo unasimama, unataka usimame saa nzima. Unaelewa wewe? Unaongea ambavyo zinakuuma, unaongea yani hivyo. Unatamani uzame ukatokee Zambia, alafu mwezi ujao ndo utokee tena madhabahuni. Kwa sababu mmepishana na Roho. Kwa hiyo sio kitu chepesi kama hivyo unavyofikiri. Mtu apate timing ya Roho Mtakatifu kwamba hapa kaseme hiki. Amen. Na hata waimbaji wengine wameshuhudia. Ruka ruka ruka, watu wanakuangalia tu. Ruka ruka ruka, watu wanakuangalia tu. Umepishana na Roho. Tutokapo hapa twende na timings za Roho wa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Unajua hata kwenye kuongea na watu unahitaji pia ule wakati mwafaka wa Roho wa Mungu. Hapa niongea au nikae kimya? Ukijiongelea tu kila wakati utakwazana na watu. Lakini kuna wakati unakuta umeongea kitu ni wakati mwafaka na mageuzi unayaona. Siri nyingine ya kuibua maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ni nini? Baada ya hiyo siri ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anajua wakati mwafaka wa Roho Mtakatifu, ni siri ya kujichukua kiungu. Kujichukua kiungu. You handle yourself supernaturally. Jichukue kiungu. Siri ya kujichukua kiungu. Hiyo ni siri nyingine ambayo inadhihirisha maajabu ya Roho Mtakatifu. Lazima ujichukue kiungu. Ujichukue kama mtu ambaye sio wa ulimwengu huu, mtu ambaye anatoka juu. Na hapo pana kazi kidogo ya kuifanya, kwa sababu mitazamo yetu haituonyeshi hivyo. Mitazamo yetu kidogo ina changamoto, tunajitazama kama watu wa hapa. Lakini mara tu baada ya kujaa Roho Mtakatifu, unatakiwa ujitazame kama mtu wa mbinguni. Kwa hata unapolala, hata unapoongea, hata unapotembea, jichukue kama mjumbe wa Bwana duniani, lakini aliyetokea mbinguni. Kwa sababu maandiko yanasema wenyeji wetu uko wapi? Halafu tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo naonekana hapa, lakini kwa uhalisia wake nilifufuliwa pamoja na Kristo na niko katika ulimwengu wa roho. Kwa wakati wote jichukue kiungu. Unajua ndio maana hata kama una marafiki mmezoeana, lakini uchore kamstari fulani hivi ambako katatunza heshima. Kwa sababu gani? Unajua mtu akikuzoea sana, hata kama Mungu atataka kutumie kwa kitu fulani, ni vigumu kukusikiliza. Sasa ameshakuzoea. Nyinyi mnaelewa? Wewe unafikiri hata yule mchungaji wako kule nyumbani hana nguvu za Mungu? Anazo nguvu za Mungu, lakini shida, kwa nini madhihirisho wakati mwingine ni adimu? Sisemi wakati wote, lakini kwa nini wakati mwingine madhihirisho ni kazi ngumu? Ni kwa sababu mmemzoea, unamwona kila Jumapili, unamwona wa kawaida. Yaani kitu ambacho kinazuia kwa baadhi ya watu madhihirisho ya nguvu za Mungu sio dhambi, wakati mwingine ni yale mazoea, zile kawaida kawaida zile. Mazoea na kawaida ni kwamba unavifanya baadhi ya vitu katika Mungu mpaka unafika mara unaviona vya kawaida. Kwa hiyo hauviendei na ile hali ya kiungu, hauviendei na ile hali ya kichwa, hali ya kumaanisha kutoka ndani. Ndio maana hata kama umeoa, una mke wako, una mume wako, mtataniana, mtataniana, lakini bakisha kaeneo fulani hivi ambako katakuwa kanamfanya ajue niko na mume wangu ndio, lakini ni mtumishi wa Mungu. Amen. Thank you. Amen.
So jichukue kiungu, jichukue kiungu. Like, nahisi ningempata mtu hapa anisomee walau maandiko hapa ili spidi yangu iende haraka, kwa sababu hapa natakiwa niamalize. Kama ningepata mtu wa kunisomea Samueli wa kwanza mlango wa 10:6 mpaka 7. Samueli wa kwanza mlango wa 10:6 mpaka 7. Kuna habari hapo za Sauli.
Samueli wa kwanza 10:6 mpaka 7. Biblia inasema ya kwamba na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Naam. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utatabiri pamoja nao.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Sikiliza hayo maneno, nawe utageuzwa. Kwa nini?
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgal, nami angalia, nitakuteremkia huko.
Basi inatosha tu tukiishia hapo. Unasikia anasema utageuzwa kwa mtu mwingine. Maana yake mtu akishajazwa Roho Mtakatifu siye yule tena. Kama anajichukua kama yule tena, ni yeye na mtazamo wake, lakini mtu akishajaa Roho Mtakatifu anakuwa mtu mwingine. Anakuwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake amepewa msaidizi, amepewa Roho wa mbinguni kwa ajili ya kumwezesha kufanya mambo ya mbinguni. Kama unakumbuka Samson alichomwambia Delila. Samson alimwambia Delila hivi, alimwambia kama kule mwanzoni alimdanganya, lakini kule mwishoni akasema hivi, kama nikinyolewa nywele zangu ndipo nitakaporudi kuwa kama watu wengine, ndipo nitakapokuwa kama wanadamu wengine. Maana yake kabla ya kunyolewa zile nywele hakuwa kama wanadamu wengine. Maana yake ni kwamba mtu yeyote mwenye Roho wa Mungu sio kama wanadamu wengine. Thank you Jesus. Mtu akishakuwa na Roho wa Mungu ni wa tofauti. Haleluya. Ni wa tofauti, sio mwanadamu kama wanadamu wengine. Na mtu akikuchanganya kukufanya kama wanadamu wengine, unatakiwa uwe na bidii. Yeyote mwenye Roho wa Mungu ni wa tofauti. Na ndicho ninachokiomba hata unapotoka hapa, ukawe wa tofauti kwa jina la Yesu. Ukawe wa tofauti kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu anamgeuza. Achana na haya masuala ya mtu anajaa Roho Mtakatifu, halafu wanazungumza masuala ya kukata tamaa kifedha, na yeye anazungumza masuala ya kukata tamaa kifedha. Wanazungumza masuala ya kuharibikiwa sijui ndoa, na yeye anazungumza masuala ya kuharibikiwa ndoa. Wanazungumza masuala ya kuharibikiwa watoto, na yeye anazungumza masuala ya kuharibikiwa watoto. Wanazungumza masuala ya na hela sasa imeadimika, na yeye anazungumza haya. Una lugha tofauti wewe, kwa sababu unatokea katika ulimwengu mwingine, na chochote ukifanya hapa unaangalizia kutoka katika ulimwengu wako wa Kristo. Ukifanya hapa unaangalizia kauli zitokazo kule mbinguni. Taifa sema mimi ni hodari. Yesu anasema mkiwa na imani mtauambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, na itakuwa msipoona shaka mioyoni mwenu. Amen. Maandiko pia katika Isaya anasema wale walio mbali, wale walio mbali wasikie mambo ya Mungu, lakini walio karibu anasema kirini uweza wake. Maana yake wale ambao wako karibu na Mungu wao wakiri uweza wa Bwana. Haleluya. Kwa jibebe kiungu wakati wote. Jibebe kama mtu ambaye ana content ya mbinguni. Maana yake ninapoongea na ninyi hapa, naongea na watu ambao wana mchanganyiko na Mungu ndani yao. Ningekuwa naongea na mpagani, naongea na mpagani ambaye ni mtupu labda, au mwenye mchanganyiko na nguvu za adui shetani. Lakini wewe una mchanganyiko wa hali ya kiungu ndani yako. Haleluya. Kama hilo halitoshi, maandiko yanasema katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa nini? Aliwapa nini? Kwa hiyo wewe hapo ulipo tayari ulishapewa uwezo. Unaona? Ni makosa kufikiri kwamba wewe hivyo ulivyo ni wewe kama wewe. Wewe hivyo ulivyo una nguvu za Mungu ndani yako. Wewe hivyo ulivyo una roho wa Mungu ndani yako. Wewe hivyo ulivyo una mamlaka ndani yako. Wewe hivyo ulivyo una nguvu ya mageuzi. Wewe hivyo ulivyo una matamko. Kwa matamko yako unaweza ukasimamisha vitu. Kwa matamko yako unaweza ukasababisha vitu vikatokea. Shujaa mmoja aseme amina yenye afya. Hasa jibebe kiungu wakati wote. Amen. Jibebe nini? Kiungu. Sasa kuna siri nyingine hapa, naomba nisiendelee kuzitaja hapo, naziacha. Chukua kitabu kajisomee. Twende kwenye maajabu yenyewe ya Roho Mtakatifu. Na cha ajabu, na mimi naanzia mwishoni kwenda mwanzoni. Maajabu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu naweza nikawa kuna hoja za msingi nisiziseme.
Ni vizuri ukasikia hii siku ya kufungasha, lazima tufungashe vyote. Sio unafungasha mabegi yako tu na viatu, fungasha na upako, fungasha na nguvu za Bwana, fungasha na maarifa. Useme amina sasa. Sasa kama uko na hiki kitabu unaenda kule mwishoni, naanza na hoja ya mwisho. Ila kwenye notebook yako wewe andika namba 1. Haya, hoja ya mwisho, maajabu ya utendaji wa Roho. Kwa hiyo hapa tunaanza kuyataja yapi hayo maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Namba 1, maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Namba 1, maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na uongozi. Kwa hiyo tunayatazama maajabu ya Roho Mtakatifu tukiwa tunalinganisha na nini? Na uongozi. Okay? Kuna maajabu gani ya Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye ni kiongozi, kwa mtu ambaye yuko kwenye uongozi? Tunaanza hapo. Na kuna mahali napatafuta hapo ili twende tupatane vizuri. Nimeandika hapo. Umeshaandika maajabu ya Roho Mtakatifu na uongozi? Umeshaandika? Kwa hiyo tunaanza kuangalia anafanyaga nini? Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na wewe ni kiongozi. Na hapa kila mtu ni kiongozi. Kama una watoto wako nyumbani, wewe ni kiongozi wa watoto wako. Una familia, wewe ni kiongozi. Tayari ni kiongozi. Usiruke hapo kasema, "He, tayari anataka kusema na meza kuu." Na anasema na meza kuu. Toka, kwani hiki kikao cha meza kuu hapa? Haya, namba 1, yeye ndiye anayewaongoza waamini wanaotii uongozi wake kumchagua na kumteua kiongozi anayefaa kuwaongoza. Sawa, yeye ndiye anayewaongoza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayewaongoza. Haya ndio maajabu yake hayo. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 1-3 anasema nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi ya utumishi, akiwa anataja Sauli, kwa kazi ya utumishi niliyowaitia. Kwa hiyo yeye ndiye anayewaongoza watu kuchagua viongozi. Yeye pia ndiye awapai viongozi maono na malengo kulingana na hali na mazingira walionayo. Kwa hiyo yeye ndiye anayetoa pia maono na malengo. Kwa mfano tuko hapa kwa sababu ya organization ya viongozi, si ndio? Na nyuma yake hayo yote kuna Roho Mtakatifu. Haya, yeye ndiye awaongozaye viongozi waliochaguliwa au walioteuliwa kutengeneza miundo na mifumo iliyo kwa namna ya Kristo ya uongozi na utendaji ili kusiwepo na hali ya mgongano. Sasa hapa kwa kifupi tu, yeye ndiye anayewaongoza viongozi kutengeneza miundo na mifumo, structure and system, ndiye anayewaongoza. Kwa sababu kanisa lisipokuwa na hivyo vitu mtavurugana. Lazima iwe inajulikana. Kwa mfano tukikusanyika hapa, nani ni kiongozi, nani si kiongozi. Amen. Kuna watu ambao wanafikiri mtu akishajaa Roho Mtakatifu basi yeye yuko huru kufanya chochote, anaweza kaongea chochote kwa yeyote. Hapana, ukishajaa Roho Mtakatifu sio kwamba wewe sasa viongozi wanakuwa sio kitu, viongozi bado ni kitu kwako. Useme amina yenye afya. Kwa sababu moja kati ya sababu ambayo imepelekea watu wengi kusema kwamba watu wakijaa Roho Mtakatifu wanakuwa na fujo ni kwa sababu ya kuwaona watu ambao walijazwa Roho Mtakatifu halafu hawawatii viongozi. Ukijazwa Roho Mtakatifu, hata kama unanena sawa na kiongozi, hamko sawa na kiongozi. Wewe una nafasi yako, una nafasi yako, unabaki kwenye nafasi yako. Na ninayasema hapa kwa nini? Kwa sababu hapa sisi tuko strategically, tuko hapa kama nguvu ya PHM Taifa. Kwa kila mmoja aende huko, tambua nguvu ya kiongozi. Na wakati mwingine Mungu anamsimamisha kiongozi ambaye wewe hekima umemzidi, elimu umemzidi, lakini ndo amepewa uongozi kwa wakati huo, mheshimu. Kama kuna zamu yako pia itakuja. Amen. Kwa wanatengeneza ile mifumo. Ndio maana unakuta kwa mfano tuna mwenyekiti wa vijana taifa, makamu, katibu, makamu, tuzazi na makamu, si ndio? Naenda hivi, ningeweza kupangia hii safu hapa. Lakini tuna huo mfumo. Lengo ni nini? Mwili wa upanga vizuri unaanza kugongana. Na mnaweza mkafika mahali mkaanza kukemea pepo, kumbe mnakemea watu wale wale ambao hawajapangwa vizuri, wanavurugana. Kwa mwili wa Kristo, na kazi kubwa tulionayo, kwa mfano kama sisi wachungaji, ukishakuwa unachunga kanisa ni kuhakikisha unaipanga vizuri, na ile mifumo unaipanga vizuri, unaisimamia, lakini isigeuke kuwa mikavu tena, ndani yake pia iwe na nguvu za Mungu. Kwa sababu watu usipowapanga vizuri, huyu ataongea na hiki, huyu atasema kwa hiki, huyu atasema, yani kila mtu anageuka kuwa sasa ni boss fulani, na haitakiwi iwe hivyo. Wengine wao wanasema mbona kanisa la kwanza alikuwa hivyo, mbona wale walikwenda tu hivyo katika uongozi wao, waliishi tu, walienda hivyo. Anayekwambia hivyo anakuongopea, kwa sababu katika Matendo ya Mitume 15, katika Matendo ya Mitume 15, wakati Wayahudi waliookoka wameenda kuyavamia makanisa ya watu wa mataifa ambayo Paulo ameyafungua, yakaanza kuleta, wakaanza kufundisha kwamba ninyi wa mataifa mlio Mnatakiwa mfuate sheria za Kiyahudi kama vile ambavyo sisi tunafuata tukiwa tumeokoka. Mnatakiwa mfuate sheria zote. Paulo alilazimika kufunga safari kwenda Yerusalemu ili kikakaliwe kikao cha kamati kuu au cha bodi kuu, waamue, je, watu wa mataifa kule waliookoka ambao kuna wapendwa waliotoka Yerusalemu kwenda kuwafundisha mambo tofauti kule, na wao kweli wafuate sheria. Wakakaa kikao, kile kikao yakatokea maamuzi, lakini kwenye kile kikao alitokea mwinjilisti Petro, wakamwita atoe kwanza ushahidi wa kazi yake. Akatoa ushahidi wa kazi yake, alafu baadaye Yakobo ambaye ndo alikuwa msimamizi wa kile kikao, ni kama askofu wa Yerusalemu, ndo akafanya maamuzi. Na baada ya kufanya maamuzi wakateua watu ambao watatakiwa waende na mtume Paulo ili wale wakaone kwamba Paulo sio kwamba ameishia njiani akatunga maneno. Amepata kabisa na watu waliotokea kule Yerusalemu ambao wakaenda kuwatangazia kwamba jamani, watu hawa wasifanye vitu ambavyo ni sheria za Kiyahudi, ila tuwaandikie wajiepushe na sanamu, uasherati na nini hizi damu, hizi nyama hizi ambazo unasikia mnatengeneza, mnachukua utumbo alafu mnafunga kwa chini alafu mnatia damu alafu nini, kisusio. Asante baba, hilo jipu hata leo sio haya. Ni kiruga. Lakini eneo wewe uelewe picha hii ni kwamba aliwaandikia wajiepushe wasile damu. Sawa? Damu wasile, kwa sababu kila damu umekula uhai wa mnyama. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokatazwa. Na nipata. Lakini Paulo ameenda kuwaona wale watu kule ambao ndio viongozi, na yeye kuna mahali alikuwa anaitika. Mnanipata watu wa Mungu? Kujaa Roho Mtakatifu kukufanyi wewe uende kinyume na uongozi. Hiyo kama imekaa sawa sawa, sema imekaa sawa sawa. Na popote pale, wala I don't care wapi nasikilizwa, hata kule kwenye mtandao, mtu hawezi kusema ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, halafu yeye kila wakati ni kukaa vikao vya kijinga kusema mchungaji wake, ni kukaa vikao vya kijinga kuwasema viongozi, ni kukaa, halafu anakuja anaingia ananena kwa lugha, ananenaje? Roho Mtakatifu sio wafujo. Roho Mtakatifu sio wafujo. No, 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 no. No. Na kila mmoja wetu anatakiwa ajiepushe na kufanyika headache ya mtu fulani. Sio ugeuke kuwa prayer item ya mtu fulani. Yaani mtu fulani kila siku analazimika kuanza kukesha na kuomba kwa ajili yako. Kwa nini inakuwa hivi na hivi? Amen. Bwana, hiyo imeshaisha hiyo maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Vingine utasoma, eh? Vingine utasoma. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwepo anasababisha muamini aheshimu uongozi. Na hata kuna namna ya kuongea na kiongozi. Huwezi kuwa unaongea na kiongozi, yani wewe labda ni mama umeingia kwa mchungaji. Sasa unaongea, mchungaji, kuna mtu mimi amenisema vibaya mchungaji, naomba uingilie ugomvi wetu. Wewe unaongea na nani? Unaongea na nani? Kwanza ukiwa unataka kuongea na mtu kama amekaa kanuni, tafuta namna ushuke, uonekane kwa chini. Yaani aanze kukutazama hivi, kwani wewe Mungu? Yaani unaongea na mtu yeye amekaa, wewe umesimama, anaanza kukutazama hivi. Tafuta namna. Kwa hiyo nataka mimi nipige magoti. Mimi wewe level moja angalau mnatazamana hivi. Sasa unaongea yani mtu kuna kaheshima fulani hivi tukarudishe ndani ya kanisa. Amen. Anayeelewa mpe Bwana amina kubwa. Maajabu ya Roho Mtakatifu na kuziishi nidhamu za Mkristo wa kweli. Nimetoka mwishoni, nimeruka lile la pili naenda la tatu. Kwa hiyo unaandika namba 2 kwenye daftari lako. Maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na kuziishi nidhamu za Mkristo wa kweli. Maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na kuziishi nidhamu za Mkristo wa kweli. Sasa hili kimsingi kwa namna moja au nyingine limezungumzwa sana hapa na Mwalimu Francis Rangula. Lakini kwa nini naamua kulipitia tena? Kwa sababu kuna watu ambao wameokoka lakini hawana nidhamu zozote. Kama ulikuwa unasikia mchungaji hapa, mlezi wetu anazungumza kuhusiana na maadili. Maadili yetu kama watu tulio hizo vitu vinavyo. Kimsingi wewe ukishaokoka kuna nidhamu ambazo unatakiwa uzidumishe. Hauokoki uingie ndani ya Kristo alafu hakuna nidhamu zozote unazoziishi. Kuna nidhamu ambazo unatakiwa uziishi. Na Mkristo tunampima kwamba amekuwa Mkristo pale tunapoziona nidhamu za kiroho kwake. Wengine wanaziita spiritual disciplines, wengine wanaziita Christian disciplines, lakini vyovyote vile zinavyoitwa, ila nidhamu za kiroho. Na nidhamu za kiroho wengine wanasema ziko 8, wengine wanasema ziko 10, ila ziko nyingi nidhamu za kiroho. Yale mambo yakionekana kwako ndiyo yanayotambulisha kwamba wewe ni Mkristo wa kweli. Yesu alisema Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtendi niwaambiayo? Maana yake mtu akishaanza kumwita Bwana Bwana anatakiwa anayoambiwa na Bwana. Sasa hapa kuna orodha ya nidhamu za Mkristo. Tukisema nidhamu maana yake ni kitu amkia na usipojisikia. Kila inapoitwa leo ni kitu kigeuka kwa sehemu ya maisha yako. Nidhamu za Mkristo. Na katika nidhamu namba 1 kuna kusoma na kutafakari neno la Mungu. Mkristo yote anayejua kusoma na kuandika anatakiwa apatikane kwenye eneo tafakari maneno ya Mungu. Kuna watu ambao wanaitwa wameokoka, Biblia hawasomi, maandiko hawasomi. Nidhamu mojawapo ya Mkristo wa kweli aliyejaa Roho Mtakatifu kwa namna ya kweli atapatikana kwenye eneo la kusoma maandiko matakatifu. Kusoma maandiko matakatifu. Nidhamu ya pili ni nidhamu ya maombi. Nidhamu ya maombi. Mkristo wa kweli lazima atapatikana akiwa kwenye eneo la nidhamu ya maombi. Anakuwa na muda, amejipangia muda, ana wakati wa kusema na Mungu. Amen. Huwezi ukawa Mkristo alafu huna muda wa kuomba. Tofauti yako na mpagani iko wapi? Lazima uwe na muda wa kusemezana na Mungu wako. Na wakati mwingine huwa zinatokea dharura fulani, kwa hiyo zinakuwa zimekukeep busy. Ukija kurudi, fidia kwa maombi. Fidia kwa maombi. Alafu niguse hili liwe la mwisho. Nidhamu ya kushiriki ibada kikamilifu. Unajua sasa hivi kumeanza kuwa na mgogoro kwenye makanisa yetu haya. Watu hawataki kushiriki ibada za siku za katikati. Yaani kama kanisani kwenu mna ibada siku ya Jumanne, watu hawaendi ibadani. Labda Jumatano, watu hawaendi ibadani. Labda Ijumaa, watu hawaendi ibadani. Labda Alhamisi, watu hawaendi ibadani. Wanakuja tu siku ya Jumapili. Na Jumapili wakifika wanaamsha amsha za ajabu. Ninyi ambao mlikuwa mnafika siku zote mnaonekana kama sio kitu. Hapa tunapotoka hapa na kuomba mtu wa Mungu, unaporejea kule ukawe namba 1 kushiriki ibada. Haya masuala ya kusikia mambo makubwa halafu ugeuzwi na yale mambo makubwa. Unasikia mambo makubwa halafu ndio unaongoza kwa uvivu. Yaani ni kitu cha ajabu. Mnaelewa Ulaya kwa nini makanisa yanafika mahali yanauzwa kuwa masupermarket? Majengo ya vitu vingine ya michezo. Kwa nini anauzwa? Walianza hivi wakiwa wanasema ibada za katikati kwani ni muhimu? Wakaacha, wakabakiwa na za Jumapili. Na za Jumapili nazo wakasema kwani ni muhimu? Wakabakiwa na zile za sikukuu za Pasaka na Krismasi. Nazo wakaona kwani ni muhimu? Kwa hiyo sasa hivi makanisa yanapigwa mnada Ulaya, yanapigwa mnada. Walianzaje? Walianza hivi, mimi nakuomba kwa jina la Yesu. Nakuomba kwa jina la Yesu kama umeokoka. Nakuomba kwa jina la Yesu, nenda kawe kiongozi wa kushiriki ibada kikamilifu. Nakuomba kwa jina la Yesu. Haya mambo sio ya kuyaendekeza, ni mambo ambayo hayatokani na Mungu. Watu wanajifanya wako busy, mwingine yuko busy, hayuko hata busy na chochote. Watu yani wametokea tu hawapendi ibada. Yaani kuna miroho ile ya siku za mwisho ya kuwavaa watu hawapendi ibada. Na mmekaa hapa wengine mnaniangalia, utafikiri sio ninyi. Nimekubamba ni wewe. Nenda kashiriki ibada kule. Unajua unaposhiriki ibada, fundisho ndio lilikuwa fundisho lako, ndio kilikuwa kitu cha kukuinua, ndio kilikuwa kitu cha kuponya. Unakisikia kinakuinua, kinakujenga, kinaleta ukurasa mpya. Lakini mtu ibada zinatangazwa hashiriki. Hashiriki. Yaani mwingine anaona ibada za katikati ni za waongofu wapya, ni za watu ambao wametoka kuokoka. Haya. Kwani kushiriki ibada kila siku ndio kiroho? Na wapo watu wa jinsia wanaosema hivi, kushiriki ibada kila siku ndio kiroho. Toka kakae kwa moyo. Watu wa Mungu tuamue, tuamue, tuamue. Nenda kawe kiongozi. Tena wakashangae kabisa, mbona alikuwa ashiriki ibada imekuwaje? Halafu nawaambia jamani, nimefunzwa nikafunzika. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, maajabu anayoyatengeneza ni maajabu ya kushiriki ibada. Mtu anaanza kuwa na shauku ya ibada, anaanza kupenda ibada. Tena wakati mwingine kazi amemaliza mapema, anawahi hata nusu saa, anawahi hata saa moja kabla, anawahi kwa ajili ya ibada, ana shauku kwa ajili ya ibada. Amen. Na huo ndio uthibitisho. Mtu huwezi ukawa na roho wa Mungu alafu wewe unaongoza kwa kuhamasishwa. Tena wakati mwingine unahamasishwa na watu ambao hata bado hawajajaa Roho Mtakatifu. Ni aibu. Wewe ndio unatakiwa uwe kiongozi mstari wa mbele. Mtu mmoja aseme namna hii akiwa ameshikashika kifua, kifua anajipiga piga namna hii, kwa kweli kwa hili nimepona. Yeah. Alafu unajua vitu vya kuvifuatilia, tumejifunza juu ya agano la kumtumikia Mungu hapa. Na sijui ni mwaka jana mchungaji, sio kama kuna watu walijitokeza, kuna mtu akasema atasomesha wawili watatu, sijui. Hilo tuliacha.
Taongea baadaye. Sasa tulijifunza kuhusu kuweka agano la kumtumikia Mungu. Tunatakiwa tujiulize, ni akina nani wameanza kumtumikia Mungu toka mwaka jana? Haya, mwaka huu umesikia. Uko tayari kwenda kumtumikia Mungu? Uko tayari ukaanze kweli, sio kusikia tu kama kusikia. Mambo mengi ya Mungu hutaona matokeo, hutaona maajabu yake mpaka umechukua hatua. Vinginevyo unaweza kuwa unasema mbona kama sioni chochote, na mwingine anafikiri atalala, halafu malaika atakuja ataushika mguu. Twende mwanangu kazini, twende mwanangu kazini, twende mwanangu kazini. Unaanza kwa imani. Nenda kashuhudie vijana wenzako, nenda kashuhudia wafanyabiashara wenzako kule sokoni, nenda kashuhudia wakulima wenzako, nenda kashuhudia wafugaji wenzako, waeleze habari za Yesu. Wakikushinda kwa hoja, rudi katafute majibu. Tafuta majibu, kwa sababu ukweli unabaki kwamba Yesu ni jibu. Yesu anaokoa, hakuna mwingine anayeokoa. Yesu ndio jibu la kila kitu. Amen. No, amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Sitaki tudumbukie kule Ulaya. Na ndio maana sasa hivi wameingia kwenye haya mandoa ya watu wa jinsia moja. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa mbali na Mungu unaanza kuhalalisha vitu. Ukikaa karibu na Mungu unaanza kuviona vitu kwa macho ya Mungu. Mungu akubariki kama unanielewa. Maajabu ya Roho Mtakatifu na kitu gani? Narukaruka hapo, narukaruka natua mahali pengine. Maajabu ya Roho Mtakatifu na kitu gani? Naruka hapo, naenda kule. Thank you Jesus. Maana kuna vitu nikiviacha sasa. Maajabu ya Roho Mtakatifu na badiliko la tabia ya mtu. Maajabu ya Roho Mtakatifu na badiliko la tabia ya mtu. Hapa tunataka kutazama nini? Roho Mtakatifu anahusikaje katika mabadiliko ya tabia ya mtu? Maajabu ya Roho Mtakatifu na mabadiliko ya tabia ya mtu. Kwenye kijitabu chetu tumeandika pale, Roho Mtakatifu ndiye mleta badiliko jema la tabia. Hakuna mtu mwingine anayehusika na kumbadilisha mtu, Roho Mtakatifu. Na katika hoja zangu pale imeandika, yeye ndiye anayemzaa mtu upya, ndiye anayempa mtu kiu. Roho Mtakatifu ndiye anayempa mtu kiu ya kubadilika. Ndiye anayetengeneza ile hali ya chuki dhidi ya uovu, dhidi ya dhambi. Kwa anampa mtu kiu, anampa mtu ile hali ya chuki, ya kuchukia mabaya, anaitengeneza ndani. Roho Mtakatifu ndiye anayepanda ile hali ya kumwona Mungu kama vile anavyotakiwa aonwe. Na mwisho ambacho kimenipeleka hapo ni kwa sababu nataka tuliangalie hilo tunda la Roho. Roho Mtakatifu ndiye anayempa tunda la Roho. Roho Mtakatifu ndiye anayekupa wewe tunda la nini? La Roho. Tunda la Roho. Tunda la Roho lina vipande viko 9. Vipande viko 9. Hatusemi matunda ya Roho, lakini tunasema tunda la Roho. Na tunda la Roho ni kitu gani? Kwenye kitabu chetu pale tumeandika tunda la Roho ni kitu gani? Tunda la Roho ni tabia za kiungu katika maisha ya Mkristo. Tabia za kiungu katika maisha ya Mkristo halisi ambazo hudhihirishwa kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya muamini. Kwa tunapozungumza tunda la Roho, si vitu ambavyo mtu anaweza mwenyewe kwa uwezo wake. Roho Mtakatifu ya yule mtu ndiye anayefanya tunda la Roho lizaliwe. Yeye ndiye anayesababisha, yeye ndiye anayeanzisha tunda la Roho. Amen. Kwa mfano ukisoma matunda, ukisoma hivyo vipande vinavyotajwa, kwa mfano furaha, amani, upendo, hivyo sio vitu ambavyo unavizalisha wewe. Roho Mtakatifu ndiye anayezaa ndani huo upendo. Vingine isingeitwa tunda la Roho. Kama ni kitu cha dunia hii isingeitwa tunda la Roho. Na wakati najifunza nilikuwa nashangaa sana. Kweli tumeokoka na ni kweli tunampenda Yesu, lakini kwenye eneo hili la tunda la Roho bado tuko nyuma tulio wengi. Kwa mfano hapo tumeanza na hoja hiyo ya kwanza au kipande hicho cha kwanza cha tunda ambacho ni upendo. Hii ni sehemu kuu katika tunda lote la Roho Mtakatifu. Na sasa nimeeleza hapo kwamba upendo huo ni kitu cha kiungu. Upendo ni kitu cha kiungu, sio kitu cha kibinadamu. Kitu cha kibinadamu kina mipaka. Kupenda kibinadamu kuna mipaka. Kupenda kibinadamu kuna maeneo hakuvuki. Kupenda kiungu hakuna mipaka. Kupenda kiungu, unampenda mtu hata kama yule mtu hana maslahi kwako. Kupenda kiungu, unampenda mtu hata kama hana msaada kwako, lakini unampenda na uko Kujitoa kwa ajili yake. Unaangalia kile ambacho Mungu anaweza kukifanya kupitia yule mtu. Sasa haya sio mambo ya kibinadamu, sio vitu ambavyo vinatokea tu mtu akawa navyo. Mtu anapewa kama zawadi kutoka kwa Mungu. Maana yake baada ya kujazwa Roho Mtakatifu unatakiwa uanze yale maisha ya kumwomba Roho Mtakatifu ndani yako azae hilo tunda la Roho Mtakatifu. Yaani ile hali ya kusikia kinyongo, ile hali ya kusikia kwa sababu fulani amenisema vibaya, wacha na mimi nimseme, wacha na mimi nimdhihaki, wacha na mimi nimfanyie vibaya. Unafanya vile kwa sababu hauna kipande cha tunda la Roho, upendo. Kitu cha kibinadamu kikiwa ni kitu cha kibinadamu, sikiliza nikwambie, kikiwa ni kitu cha kibinadamu, hata yule mke wako, hata yule mume wako unaweza ukampenda, alafu kuna siku kaamua ukamchambua vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ule upendo wako ulikuwa ni wa kibinadamu. Lakini upendo ukishakuwa wa kiungu, mtu unafika mahali hata kama na unataka uonye, bado utaonya kwa namna ambayo ni Kristo. Hautafika mahali ukaonya ukaanza kutukana mtu na kumsimangia mtu umaskini wake na kumsimangia mtu sura yake. Hautaweza kufanya hivyo kwa sababu una tunda la Roho. Haya sio mambo ya kibinadamu, haya ni mambo yanayoshushwa na Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya mtu. Amen. Amen. Na kanisa likiwa na tunda la Roho ambalo ni upendo, kanisa linaanza kuwa na miondoko ya aina ya tofauti. Hata mpendwa akitoka kwa mtu ameokoka, anasikia kweli yuko mahali ambapo watu wa Mungu wanakaa. Amen. Na hivyo vitu havipo. Kwa nini? Kwa sababu hatujawekeza muda kwenye kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo havijazaliwa vitu vya Roho Mtakatifu. Tabia zote za upendo tulionao ni ule wa kuzaliwa nao, ambao una mipaka, ambao unafika mahali unakwama, huwa unafika mahali unaisha. Ni upendo wa Mungu peke yake ndio hauishi. Hallelujah. Amen. No somebody. Amen. Halafu tunda, sehemu ya pili ya tunda ni furaha. Na furaha hapa tuzungumzi furaha inayotokana na vitu vilivyokufurahisha. Hii ni furaha pamoja na mazingira kuwa magumu, mtu anakuwa na furaha. Ndio maana Mtume Paulo anawekwa gerezani katika kitabu cha Wafilipi anasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Lakini mazingira yake yako kinyume kabisa na kile anachokiongea. Kwa nini? Kwa sababu ana tunda la Roho. Tunda la Roho hili linaweza likamfanya mtu akacheka kwa furaha hata katikati ya kwa sababu tabia ya tunda la Roho kwamba halioni leo ya mtu wala halioni sasa ya mtu, anza kuiona baadaye yake, na kwa sababu ya baadaye yake anafurahi, anaiona ile kesho yake, na kwa sababu ya kuiona kwa macho ya Roho Mtakatifu anaanza kuwa na furaha. Amen. Kwa hiyo hategemei sasa yake inamzalia nini, hategemei leo yake inampa nini, hategemei mazingira yake ya leo yanampa nini, hategemei, na hesabu yake haziko hapa leo. Tofauti kitoa alikuwa anakiona na kilichompa kucheka na kilichompa kufurahi, ukivuta kile kitu unashangaa amejaa huzuni. Kwa nini? Ni kwa sababu vitu, furaha yetu haitokani na vitu. Vitu vinakuja kuongeza, they add, lakini furaha ile basic tunakuwa nayo kwa kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Eh? No, eh? All right. Halafu nimetaja hapo amani. Tunda la Roho jingine amani. Katika yale matunda, katika sehemu zile 9 za tunda kuna hiyo amani. Yesu alitangaza kuwa amani aliyokuwa anatuachia yeye ilikuwa ni tofauti na ile ya ulimwengu. Ilikuwa ni tofauti. Amani ninayowapa mimi si kama ile ya ulimwengu. Sasa alikuwa anaongelea kitu gani? Alikuwa anazungumzia kitu gani? Kwenye kitabu hapa nimeandika ni amani inayopita uelewa wa kibinadamu, kwa sababu ina uwezo wa kuulinda na kuhifadhi moyo wa mtu. Unaona vitu vinakuwa vinaenda vibaya, lakini ndani una amani. Kuna mtu tu mambo yanaweza kaenda vibaya hivi, ata panic, mtaa mzima watajua. Mtaa mzima watajua kwamba hawa watu wameishiwa chakula ndani, watajua. Bwana lile tunda la Roho, amani. Lakini mtu mwenye tunda la Roho, amani, ana utulivu, kwa sababu anajua Mungu habadiliki badiliki. Mungu habadiliki badiliki. Amen. Mungu hafanyi nini? Habadiliki badiliki.
Akisema jambo amesema. Kama leo sina, inawezekana wakati haufika, lakini hatuachi kuzijua pia hila za mwovu. Kwa hiyo kama kuna wakati mambo hayatokei, niko tayari hata kukesha yapate kukaa sawa. Watu wanaongea ongea, wanaongea ongea bila kuchanganyikiwa. Wewe una amani kwa sababu unamjua uliyemwamini. Amen. No, amen. Alafu kuna kipande kingine cha tunda hapo, uvumilivu. Kama ningekuwa natumia Kiswahili cha sasa cha mjini, tungesema kuwa na kifua. Sio kitu kinachotoka kwa wanadamu, ni kitu kinachotoka mbinguni, ni kitu kinachoachiliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Yaani unakuwa una uwezo, aha, sawa, nimeshalipata neno hapa. Unakuwa una uwezo wa kuifuata michakato, hutaki shortcut, unaifuata ile michakato, kwa sababu msichojua katika ulimwengu wa roho Mungu ameweka michakato. Sawa? Hauwezi kuwa hapa kama hujaanza hapa. Kuna michakato Mungu ule uvumilivu wa kukubali kufuata michakato yote. Huh? Uko tayari kuvumilia, uko tayari kufuata ule mchakato mpaka uishi. Chuoni sisi tukienda vyuo vya Biblia, mtu anafika pengine labda mwaka ule wa kwanza anafundishwa somo, sasa inategemeana na mwalimu, anafundishwa somo labda la Introduction to Missions. Anakolezewa moto jinsi wanadamu walivyopotea na jinsi ambavyo wanahitaji kurejeshwa kwa Mungu. Anatamani aondoke. Mimi naondoka chuoni. Naondoka mimi kama wamepotea kiasi kile. Fuata mchakato. Fuata mchakato wote. Kwa hiyo sio unakimbia kutaka shortcut. Utu wema metaja hapo, fadhili maelezo yako hapo, uaminifu maelezo yako hapo, upole maelezo yako hapo, kiasi maelezo yako hapo, kiasi katika mitazamo, mawazo, msimamo wako. Sasa hayo sitayafafanua, mengine uyafuatilie wewe mwenyewe. Sasa nizungumze maajabu ya Roho Mtakatifu kwa kitu kingine. Kuna maajabu ya Roho Mtakatifu na huduma, sitaongelea hapo kwa sababu mtumishi wa Mungu amezungumza sana kuhusiana na huduma hapo. Ila kwenye hiki kijitabu faida utakayoipata ni nini? Nimetaja aina za huduma ambazo mshirika anaweza akajihusisha nazo. Kwa mfano kuna kutegemeza, kuna kukirimu, kuna kusaidia, huduma zile za masaidiano. Kuna washirika ambao wako ndani ya kanisa hawana kitu chochote, kazi zao ni kusema watu ambao wanafanya vitu. Yaani akishaona tu mtu fulani, tayari huyu atakuwa anataka uzee wa kanisa huyu. Mimi najua huyo, kwani yeye nani? Hana kitu chochote cha kufanya ndani ya kanisa. Kuna huduma zimeandikwa hapa, ziko nyingi za kutosha. Hizi unaweza ukafuatilia na ukaona wewe unakaa wapi. Kuna huduma za maombezi, kuna huduma za masaidiano, kuna huduma za kutegemeza, kuna huduma za kushuhudia, kuna huduma za ualimu kufundisha, kuna huduma za kuna huduma za kuonya, kuna ushauri, kuna huduma za kujali wageni, kuna huduma za kurehemu au kutenda mambo mema ya huruma kwa hitaji au Bwana anangoja chochote kinachoonekana yeye anatumika. Kimsingi mtu wa Mungu hatakiwi akose kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Kuna uimbaji, kuna kuongoza. Mtu anaweza kawa sio kiongozi lakini ana uwezo wa kuwaongoza watu na sio kwa kuwavuruga, kwa namna iliyo njema. Kuna huduma za kutia moyo, kuna huduma za uponyaji. You need this book. Sasa mimi siwezi kumaliza vitu vyote hapa. Amen. Watu wa Mungu mwanipata? Hizo zote ni anatakiwa zifanye, anatakiwa awe nazo. Twende maajabu ya Roho Mtakatifu na kazi. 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 Tunajaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Tunajaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Watu wa Mungu, tunajaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Hatujai Roho Mtakatifu ili tuwe vile vile. Tunajaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Hapa tukiwa tumekaa hivi, wote napowatazama ninyi ni kazi tayari. Hapa natazama supermarkets, natazama mashule, shule za awali, shule za chekechea, shule za sekondari. Niko na mashamba ya mpunga mengi hapa.
Na mashamba ya maparachichi. Niko na viwanda hapa. Daradara, Costa na matipa ya mchanga. Kimsingi hapa sijakaa na watu vichwa vitupu, nimekaa na watu ambao Mungu ameweka kazi ndani yao. Na kuna notion moja ya ajabu sana, watu wanafikiri kwamba tunajazwa Roho Mtakatifu ili tuwepo tu. Unapojazwa Roho Mtakatifu unajazwa ili ufanye kazi, kuwe na kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu umejazwa ili kukawe na kitu ambacho unakifanya. Roho Mtakatifu haujajazwa kwa ajili ya kunenea chumbani tu. Umejazwa Roho Mtakatifu ili uende ukapige kazi. Kwa hiyo hapa tuko na stationery. Mwage mnajaza sasa na mabajaji. Jitahidi kutaja vitu vikubwa vikubwa. Naona akili zetu zinakuzwa kwa kutaja mambo makubwa makubwa. Mahoteli. Kwa hivyo ni vya nani lakini si vyetu hivyo? Hatujazwi Roho Mtakatifu ili tukae tu. Tunajazwa Roho ili twende tukapige kazi. Ziwe ni kazi za madhabahuni ama kazi za kimwili. Tunajaa Roho ili tukapige kazi. Unashangaa mtu amejaa Roho Mtakatifu analala mpaka saa 3, mpaka saa 4, mpaka saa 6. Alafu anaamka anajinyosha. Kumbe kumeshakucha. Chai mmeshaandaa. Hivi unamwaibisha? Yaani Roho Mtakatifu ameingia ndani yako uwe unamlaza. Roho Mtakatifu anakuja ndani yako kwa ajili ya kazi. Watu wa Mungu tuliongee hili kabla hatujafungasha kurudi nyumbani, tuelewe tumejaa Roho kwa ajili ya kazi. Tumejaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Hata hapa tumekuja, lengo lilikuwa ni tutrain watu ambao wataenda kupiga kazi. Hamna haja kujaa Roho alafu upo upo tu unakaa tu. Na mtu mwingine unakuta amejaa Roho Mtakatifu, mwambie hata kaoshe vyombo, anachukia. Anachukia kazi. Wewe umejaa Roho kwa ajili ya kazi. Come on somebody. Umejaa Roho kwa ajili ya kazi. Hauwezi ukajaa Roho alafu unachukia kazi. Roho ni kwa ajili ya kazi. Jamani, Roho haji ili ujisikie nasikia Roho amejaa. Yana amejaa, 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 amejaa. Sijui kama nitaweza kutembea leo. Hajajaa ili ushindwe kutembea. Amejaa kiasi hicho ili uende ukapige kazi, ili uende ukafanye kazi. Mtu wa Mungu, naomba unielewe jambo moja. Hatujai Roho Mtakatifu twende tukalale. Tunajaa Roho Mtakatifu tupige kazi. Kama ni kazi ya kushuhudia tushuhudie. Kama ni kazi ya biashara tufanye biashara. Tunajaa Roho wa Bwana ili tupige kazi. Wote waliojaa Roho Mtakatifu walianza kazi. Kila aliyejaa Roho Mtakatifu alianza kazi. Waamuzi wakawa waamuzi. Kabla ya kuwa waamuzi hawakuwa waamuzi. Walipojaa Roho Mtakatifu wakawa waamuzi. Tunajaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Tunajaa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi. Come on somebody, nielewe. Hatujai Roho Mtakatifu ili tuwepo kanisani. Tunajaa Roho Mtakatifu ili tupige kazi. Kazi. Mwambie jirani yako kazi. Kazi, mwambie jirani yako kazi. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu, majitu mavivu mavivu tu. Mtu amejaa Roho Mtakatifu mvivu mvivu tu. Kupika mvivu, na hata kupika kwenye ajui, hata kipika ugali wenyewe umekaa vibaya. Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kazi. Wewe mwenyewe uko kwa sababu ya kazi. Mimi nikwambie, singekuwa kazi tusingekuwepo hapa. Mungu ametutunza kwa sababu kuna kazi bwana. Hivi unafikiri Mungu anatunza tunza tu vifaa? Yule mwenye talanta moja yule ambaye alienda kaifukia analaumiwa kwa nini? Kwa sababu ile talanta kuizalia faida. Tena alikuwa mwaminifu, alitunza vizuri, lakini alipoleta huyu bwana mlegevu, kamateni katupe kwenye giza nene. Ndio utagundua uhai ulionao ni kwa ajili ya kazi. Sawa? Yaani Mungu amekuacha unapumua mpaka sasa hivi, uweza kuondoka. Sawa? Na sio kwamba wewe ni mtu bora kuliko walioondoka wewe. Usidanganye hapa wewe. Kuna watu wameondoka na PhD zao, wameondoka, hawapo duniani. Wewe umesazwa ile nini? Wewe unashangaa magari, wewe unashangaa jirani yako. Na kazi yako kuongea viatu ambavyo anavinunua jirani yako. Ndio umesazwa kwa ajili ya hayo. Kazi yako hiyo ni kuangalia angalia tu kanisani, nani sijui ukoje.
Kwa hiyo Mungu, yani Mungu amefanya kazi yake, anatuma malaika wakulinde na majini, anamtuma roho wake akutetee na mchawi yule wa kule kijijini kwenu aliyetakiwa kumalize, akunyonge, anakulinda na hayo yote ili ukae tu. Kwa hiyo Mungu siku hizi ameanza biashara za hasara, eh? Nakwambia tu umesazwa kwa sababu kuna kazi. Na Roho Mtakatifu anakuja ndani yako kwa sababu kuna kazi. Na hii kazi yenyewe hii ina mpaka. Sawa? Sio kwamba utakuwepo hapa milele. Kuna mpaka umewekewa. Bwana anaujua. Piga kazi. Piga kazi. Piga kazi. Piga kazi. Kama kuna mtu yeyote anayekosea kunielewa, sina maana, nenda kaanze kupambania madhabahuni. Kazi zipo nyingi. Kuna wale walioitwa madhabahuni, kuna wale ambao wameitwa kwenye mashamba, kwenye mifugo, wameitwa kwenye biashara ili wawezeshe walioko madhabahuni. Cha msingi ni kitu kimoja, tukiwa na watu wavivu kanisa liende. Tuwe na watu ambao wanapiga kazi. Kama ni maombi, omba sana. Kama ni biashara, fanya kwa nguvu zako zote. Kama ni shule, fundisha watoto mpaka wanaporudi nyumbani ni bango tayari. Yaani mtoto mwenyewe anarudi nyumbani, watoto wenzake wote anawakokota, njooni muone. Mimi nilikuwa sijui kusoma na kuandika, njooni muone maajabu yaliyotokea. Na tayari ni tangazo, kwa sababu katika maisha bwana kuna kazi ukiipiga vizuri yenyewe. Sisi wote hapa ni kazi. Mungu anapoangalia mbinguni haangalii watu kama watu, anaangalia kazi. Hapa anatutazama kama kazi. Wana wa Mungu, leo tunafunga. Hebu twende nyumbani kama kazi. Twende nyumbani tukapige kazi. Twende nyumbani tukafanye kazi. Twende nyumbani tukasambaze moto wa kazi. Na iambie nafsi yako, mimi niko hai, naishi hivi, nimelindwa na magonjwa, mateso yote kwa kazi. Natakiwa nipige kazi, sitaki kujihurumia. Yaani mtu amejaa Roho Mtakatifu, ukimwambia tu kazi anachukia, ila kuomba hela anapewa, anapenda. Unaomba hela umeifanyia nini? Umeifanyia nini? Na watu ambao hawapendi kazi msosi wanakula. Asikudanganye mtu. Sahani wanapiga kama za watu watatu. Kwa nini? Kwa sababu uvivu nao ni kama roho, huwa inakula. Na haishi bado. Tuko hapa kwa ajili ya kazi. Roho Mtakatifu anakuja juu yako kwa ajili ya kazi. Ninapoangalia hivi nakiona kikosi. Kikosi cha watu ambao wanaenda kupiga kazi. Kikosi cha mashujaa ambao watapiga kazi. Iwe ni mashuleni, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye miradi, iwe ni kwenye uinjilisti, watapiga kazi. Iwe ni kwenye kwaya, watapiga kazi. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa ili tutende matendo mema. Tu kazi yake Bwana. Angalia alivyomuumba Adamu, alimuumba tu afa akamwacha. Akawabariki akasema nendeni mkaa. Yaani haumbwi tu afu kawepo tu na zurura zurura tu. Kila aliyepo hai, hata sasa hivi nakushawishi kwa jina la Yesu, hata kama huyaoni haya. Kwa sababu kwa hai maana yake kuna kazi mbele yako. Kama huioni, kazana kumwomba Mungu akufunulie hiyo kazi yako. Hatuko hapa kwa ajili ya kushangaa shangaa. Hatuko hapa. Kuna maisha ya watu yanatungoja. Unanipata? Niliogopa hapa wakati mwalimu hapa swala la kuacha urithi mpaka kwa wajukuu zako. Nikasema Baba nisaidie. Baba nisaidie. Maana maandiko mengine unaweza ukayapangua hivi lakini nakupiga. Nakupiga. Haya maisha hayataki mchezo. Hayataki mchezo. Mimi juzi tu hapa nilikuwa najikagua na miaka mingapi? Hii nimesogea. Ndio nikagundua sina muda kumbe. Nimesogea. Ushanipata? Piga kazi. Piga kazi. Acha historia, andika historia pale kijijini, andika historia pale wilayani kwamba alikuwepo mama, alikuwepo binti, alikuwepo kijana, alikuwa na Mungu, alikuwa mfanyabiashara anayemwamini Mungu, alikuwa mfugaji anayemwamini Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tupo hai kwa ajili ya nini? Hebu ongea kwa sauti. Tuko hai kwa ajili ya nini? Unapomwona jirani yako unaona nini? No, unapomwona jirani yako unaona nini? Ongeza sauti. Unapomwona jirani yako unaona nini? Hizi zote hizi ni kazi, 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 kazi. We are blessed. Tumebarikiwa kwa sababu hizi zote ni kazi. Nimekaa na masupermarket na ni neema ya ajabu hapa, kwa sababu naweza nikawa ninaongea na watu wakubwa sana, na mimi niseme kama Yusufu, mkifika huko msinisahau. Unaweza ukawa uelewi, Mungu hampaki mafuta mtumishi yeyote kusema mtoke kama hakipo kitu. Yaani Mungu akikupaka mafuta kuongea jambo fulani, maana yake kuna kitu ameshakiona kinakuja mbele yako.
Siwezi kuongea kwa nguvu hapa kama we ni hasara wewe. Mpaka naongea kwa nguvu maana yake Mungu ameshakuona wewe ni faida. Na namna ya kuwa faida ni lazima neno liongewe kwa jina la Yesu. Lakini mchungaji, wewe unajua nimefanya hiki, nimekula hasara, nimefanya hiki, nimekula hasara, nimefanya hiki. Ulikuwa unajua kwamba wewe upo kwa ajili ya kazi. Kama ulikuwa hujui sasa, nenda na upako wa kujua. Jesus, nenda na upako wa kujua. Na kama isivyo Bwana, kutokewa na utokewe, kuinuliwa na uinuliwe, neema na wewe. Bwana kunyoshe mkono wake. Kama kupanda kiwango, pande kiwango, maisha yako yakawe ni ya kupiga hatua. Hakuna kitu ninachokikataa kwenye maisha yangu. Mapito yapo ndio na nimepita, shida zipo ndio, changamoto zipo, lakini sipo kwa ajili ya hasara. Kucha. I know I'm here for profits. Niko hapa kwa faida. Na maisha yangu ni faida. Hata hapa ninapoongea hivi tayari natengeneza faida. Kwa sababu ukikaa sawa, kanisa limekaa sawa na mbinguni kuna faida. Yeah. Kwa hiyo hapa ni mradi wa nguvu, unazaa watu ambao wanakwenda kuwa faida. Faida. Mungu akupake mafuta kwa jina la Yesu kwa ajili ya hilo. Mungu akuneemeshe kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Naomba toka kivingine. Tumeshiriki makongamano ndio, lakini toka kivingine. Toka kivingine. Ni makosa makubwa kuanza kwa nguvu na kumaliza kizembe. Ni makosa makubwa. Tumalize kwa nguvu. Tuhitimishe kwa nguvu. Tuhitimishe kwa nguvu. Tutoke hapa kama mashujaa wa Bwana. Tutoke hapa kama watu ambao sasa sikiza nikwambie, siku moja naongea na mtu, nimejipinda mpaka jasho linanitoka, sasa kanigeuka. Kanigeuka. Akaniambia, mchungaji, hivi nguvu zote unazotumia ulikuwa unazungumza na mimi pia? Yaani nimeongea ibadani, ulivyokuwa unasema Mungu atafanya hivi na hivi, ulikuwa unazungumza na mimi pia? Nikamwambia una maana gani? Sasa nilikuwa naona kama mahubiri yamenitenga hivi. Yaani nimezungumza masuala ya sisi Mungu kutupeleka kiwango kingine ili tuwe na aina ya maisha ambayo kwa hayo Jehova atatukuzwa. Yaani ananiambia hivi, ulikuwa umenijumuisha na mimi. Yaani kuna watu kwenye mahubiri unapozungumza hivi, yeye amefika mahali amepambana na shida mpaka shida zikampa utambulisho kwamba wewe ni mama shida au ni kijana shida au ni binti shida, kiasi kwamba unapomletea jibu suluhisho anaanza kusema ni mimi nayeongea au kuna mwingine. Hata kwa Gideon ilikuwa hivi, malaika akamtokea, Bwana yu na wewe shujaa. Gideon akashtuka, hivi ni mimi nayezungumza au mwingine? Kama ningelikuwa mimi mambo yangekuwa hivi. Mambo yako hiyo, na Mungu amekusudia, umefika wakati wako kunyanyuka lazima. Cha msingi tumruhusu Roho wa Bwana. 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 Mungu amekuamini na ukae kujua mbingu imekuamini. Sawa, wewe sio mkosi, wewe sio bahati mbaya. Unaweza ukawa ulipatikana katika mazingira yenye utata, lakini mbele za Mungu wewe sio mkosi, wewe sio bahati mbaya. Mungu alikusudia ratiba yako ya kuja duniani, hakusitukizwa, alijua kwamba mwanangu atazaliwa tarehe fulani, na huyo akiwepo duniani atakuwepo kwa ajili ya kazi. Kuna mapepo kabisa yanaelewa kwamba huyu si kwa kijitambua, huyu ni hatari. Naomba ukawe hatari kwa jina la Yesu. Naomba ukawe hatari kwa jina la Yesu. Haya maisha kwenda kawaida, tumeenda kawaida muda mrefu mno. Tumeenda kawaida mpaka tunazeekea kanisani kwa kwenda kawaida. Hatuna kitu chochote cha kiungu. Amua kutokwenda kawaida. Maandiko yanasema hivi katika Matendo ya Mitume 4:13, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwatambua ni watu ambao hawana maarifa, ni watu ambao hawana elimu kama wao, wakajua hawa watu walikuwa pamoja na Yesu. Maana yake ni nini? Ni kwamba waliangalia ili mtu ambaye angeweza kusababisha hawa watu wakageuka kiasi hiki ni nani hasa katika jamii yetu, wakagundua ni mmoja tu, mtu hana maarifa kama ya kwetu, hajaenda viwango kama vya kwetu, hana haya matitles kama ya kwetu, lakini akawa na ujasiri namna hii. Wakati sisi tukimtisha mtu tu, huwa mwingine anadondoka, anaanza kuendesha. Mbona hawa tunawatisha na hawaendeshi? Mbona hawa tunawastua na hawababaiki? Mtu ambaye anaweza kama amewafanya watu hawa namna hii ni Yesu peke yake. Wakawatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Maana yake ni kwamba mtu akiwa na Yesu, na niongeze kwamba mtu akiwa pamoja na Yesu na Roho wa Bwana hawi vile vile, hawi vile vile, hawi vile vile. Pokea mageuzi kwa jina la Yesu. Mungu abadilishe historia yako kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu abadilishe historia yako kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza, nimalize na maajabu ya mwisho ya Roho Mtakatifu.
Na kwa sababu najua maisha yetu yanaathiriwa sana na masuala ya vita, namaliza na la vita. Shetani shetani hapa. Maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na vita vya kiroho. Maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na nini? Na vita vya kiroho. Sasa nitaandika kweli hapata usipoandika. Moyo ukiandika inatosha. Yes. Kwa sababu kuna wakati mnaandika vipointi na mnakunja hivyo viherufi vyenu hivyo, halafu hata hamui lolote. Kunja herufi moyoni. Amen. Kunja herufi moyoni. Andika vizuri, unda herufi vizuri moyoni. Maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na vita vya kiroho. Watu wa Mungu, naomba niwaeleze, maisha haya ni vita. Ukishaokoka tu haya maisha ni vita. Wewe jiongeleshe ongeleshe, mimi mwakani kwa kweli kama ishivyo Bwana lazima niolewe, mimi mwakani kama ishivyo Bwana lazima nipige biashara, kwa kweli kuna mradi fulani nimeona, angalia kama utafanya. Maisha haya ni vita. Na ndio maana nataka nizungumze hiki kipengele na tumalize nacho hiki. Maisha ni nini? Ni vita. Kufanikiwa ni nini? Ni vita. Kama sio vita, mbona kila mtu angefanikiwa? Mbona kila mtu angefanikiwa? Hapa tungekuwa tunazungumza watu ambao wanahitaji kuchangiwa sijui kile na kile, tungekuwa tunazungumza. Si kila mtu angekuwa amefanikiwa. Ni kwa sababu kuna mavita. Mavita mengine ni mavita ya ujinga tu, kukosa maarifa. Unapambana na kuna miroho mingine ni ya ujinga wa ukoo kabisa. Na hiyo mpaka uishinde. Unatakiwa uwe na stamina. Unatakiwa uwe kweli umeamua. Maisha nini? Ni vita. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu kwenye hili eneo la vita, anakufunulia mbinu na namna ya kumtandika adui. Kwa sababu kitu ambacho nimejifunza, kuna kuteseka sana kuomba bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa unapambana na adui, Roho Mtakatifu akiwa anakuongoza, utajua umtandike wapi na umtandikeje. Maana kuna kibao ambacho kinaweza kaachiliwa na mteule. Kile kibao kikishaachiwa, adui arudi tena, na anaenda kuambia na wenzake pale, msirudi tena, hali hii tutakula hasara sana. Wengine hawaelewi. Kuna watu ambao wameshafika hizo level, shetani anawaambia kabisa mashetani wake, huyu mwacheni nyie, tutakula hasara. Sawa? Anayeweza akakufunulia wewe mbinu za namna kumshinda adui shetani ni Roho Mtakatifu. Amen. Yeye ndiye anayejua shetani anapanga nini dhidi yako. Mkumbuka Paulo kwenye Matendo ya Mitume 13 alikuwa anamshuhudia mtu mmoja alikuwa anaitwa Liwali. Anamshuhudia huyo mtu alikuwa anaitwa Bar Yesu, lakini pia anaitwa nabii. Ila ni nabii wa uongo na ni mchawi pia. Paulo anamshuhudia hivi, jamaa na wanga asiamini. Sio kila wakati unapoongea washirika hawaelewi. Washirika hawaelewi kwa sababu ni miroho kabisa. Na mbona watu wanaingia kwenye makati? Zamani watu walikuwa na uchawi kwa ajili ya kujilinda. Siku hizi watu wana uchawi hata kwa ajili ya kuvuruga tu. Una mume wako mnapendana, mnatembea mmeshikana mkono, mtu mwingine anasema, ha, nani? Watoto wa nani hao? Sambaratisha. Basi. Nilisikia ushuhuda mmoja wa bibi mmoja amejitokea aenda anunue maandazi. Akaona ya kwanza, ya pili, akaona hajayapenda. Akanunua ya tatu. Akamwangalia jicho kali sana. Yule bibi watu anasema, "Si kama anatetemeka hivi." Lakini nikasema potelea mbali, si ni hela yangu. Si nimechagua mimi ninunue ninapotaka. Kanywa chai, kanywa chai. Tatu hiyo hiyo. Aliyekuwa na unga wa maandazi kaanza kumkaba. Anachomkabia nini? Hajanunua maandazi kwake. Kariakoo kule watu wametoa shuhuda kwamba mtu amefungua duka anafanya biashara. Wale waliotoka kuja kununua bidhaa za kuanzia milioni na kuendelea wanakuta duka lake limefungwa. Wewe utaniambia ni biashara huwezi kuweza bila Mungu wewe. Na wale wanaoweza wakiwa wapagani ama wameamua kwenda kulala makaburini. Mtu anaweza kapinga wewe, kuna watu wewe, kuna mtu alisema nililala kaburini Mbagala huko, anatembea uchi wa mnyama na ni saa 6 mchana. Kijamaa kitaalamu kiko pale kimesimama, kimemwacha aende azunguke makaburini. Makaburini anatembelea haya. Yuko makaburini. Kinataka kumpa utajiri ambao hata hakuupata. Hasa mchungaji, nilikuwa kule makaburini, kwanza watu wakitokea hivi watanifanyaje? Dar es Salaam nzima sitajua. Amehangaishwa hivyo na hakuna alichokipata. Yaani kuna mtu yuko tayari akakae kwa mganga siku mbili ili apate utajiri. Mpendwa hayuko tayari hata kukaa saa kwa Bwana. Mkiingia kwenye uwanja mtapambana, mtawezana wewe? Eh? Na viombi vyako hivi vya samari, Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, biashara yangu imeyumba kidogo, naomba uinue. Wachawi watu washindwe. Amen. Utapambana wewe, utaweza na mtu aliyekaa siku mbili huko? Sisemi wingi wa siku ndio unaoamua, lakini walau kama shujaa wa Bwana unatakiwa ufike mahali ujae uwezo wa Bwana mpaka unasikia kabisa, ndani yangu zipo nguvu, ndani yangu ipo mamlaka, ndani yangu kupo kushinda. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa.
Naongea na mtu hapa. Huduma bila kuwa mpambanaji haiendi. Ndoa bila kuwa mpambanaji haiendi. Kusomesha bila kuwa mpambanaji hakuendi. Kila kitu kwenye maisha sasa kinahitaji ubabe. Unahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Ushanipata? Unahitaji kuwa na nguvu za Mungu. Wakati fulani kamshangaa kijana mmoja anahubiri mahali fulani. Sasa anasema akiwa anahubiri akasikia tumbo kama linataka kukatika hivi. Mimi nilikuwa naangalia wakati anahubiri, namwangalia mtu mmoja kona kule. Namuona amekaa kama anachukia mahubiri hivi. Amejikunyata kama anachukia mahubiri. Sasa tulipomaliza ibada nikasema, wewe mbona kama mchawi wewe? Akasuka. Akasema mimi sijui uwaga najua niko mapangoni tunakula nyama na wenzangu. Unaona? Lakini ilinijia tu nikamsikia, wewe mbona kama mchawi wewe? Na akasuka akatoa siri zake. Hii dunia ina mambo. Yaani kuna mtu yuko tayari aingie kanisani kwenu, ajifanye kama mshirika, awange kanisa. Kuna pasta moja, sijui ni kitabu gani, pasta moja anaeleza, anasema alikuwa anaomba kanisa lake likue, lakini kanisa likue. Halafu siku moja Mungu akamwonyesha, akawa anaona kanisa pale mlangoni limefungwa kitambaa cheusi kimeandikwa there is no church here. Maana jamaa wameenda wamewanga kwenye mlango wa kanisa, halafu akawafanya watu wanaopita wasione kama kuna kanisa. Mapambano haya, na usinishangae kwenye nchi za Afrika huwezi kuhubiri bila kuongea mambo ya uchawi. Nchi za Afrika, yani nchi za Afrika mizimu, uganga, yani hayo ni madude ya kawaida tu haya. Ukienda kule Ulaya wao ni elimu elimu mpaka unamhoji hata Mungu. Who are you God? Unamhoji utata wetu huku sisi. Unafunga ndoa yako, wewe unasherehekea mko na mume wako mnaenda ni baba, ni baba, ni baba, ni baba. Kuna mtu mwingine anasigina mguu kabisa pale. Haka haki ya nani kasikae kwenye ndoa? Kwa nini kacheze hapa? Tunahitaji maaskari. Tunahitaji. Wewe ni askari ambaye Bwana amemchagua. Naomba utoke hapa kama askari. Bwana amekuamini, mbingu imekuamini. Niseme nini nikiwa na mali? Mbingu imekuamini. Toka na uweza wa Bwana, toka na mamlaka ya Bwana. Nenda kageuze mambo, nenda mambo, nenda kasababishe mageuzi, nenda kasababishe hali njema, nenda kasababishe maombi, nenda kasababishe moyo. Kataa kuonewa, kataa kuchezewa, kataa kuwa wa kawaida, kataa kuwa wa kawaida. Tuko vitani. Simama kibabe, upigani wewe, anapigana Yesu Kristo. Simama kama mbabe, hatumalizi kizembe. Mwanangu, unapokea? Jiona wapi? Ha? Mungu kuna mahali anakupeleka. Amen. Rudi nyumbani tukawe watu. Eh? Hebu dunia kule ikajue kwa Roho wa Bwana. Anarudi na Roho wa Bwana. Wenzetu walikuwa wakikaa mlimani pamoja na Bwana na sisi tulikuwa kwenye hii kambi. Tunaporejea uweza, tunaporejea uweza. Inua mikono yako juu, alafu sema maneno haya pamoja nami. Na kama hujajaa Roho Mtakatifu, uachilie moyo pamoja na mimi, na Roho wa Mungu akuhudumu hapo ulipo. Nguvu isiyo kwa ya kawaida, isiyoelezeka, shuke ikuatamie. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya kujaa, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya kumwona Bwana kwa upya iwe juu yako kwa jina la Yesu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, saa yangu ya kutembelewa, ya kuhudumiwa, ya kuguswa kwa nguvu imekwisha kuwadia, imekwisha kuwadia. Niko tayari, niko tayari kuvikwa nguvu, kuvikwa nguvu, kuvikwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisikize maneno haya sasa. Unapoanza kuomba, unapoanza kuomba kuna nguvu itakufuata hapo hapo kwenye kiti. Unapoanza kuomba kuna uponyaji utakufuata. Unapoanza kuomba kuna upako utakufuata. Unapoanza kuomba kuna Kutenganishwa na mabaya kutakufuata. Unapoanza kuomba, kuna kibali, kuna kuneemeshwa kutamiminwa juu yako, kuna uweza utamiminwa juu yako, na naiona tayari hiyo nguvu ipo tayari kwa ajili ya kumhudumia yeyote ambaye ataufungua moyo. Ukiamua ushangae shangae, utakuwa unafanya jambo la ajabu sana, kwa sababu unapomaliza jambo, maliza kwa nguvu, ili utukufu wa Bwana ukawe mkuu juu yako. Unapoomba, Mungu akutenge mbali na mateso, Mungu akutenge mbali na kuonewa, Mungu akutenge mbali na kawaida, Mungu akutenge mbali na udumavu, Mungu akutenge mbali na kwenda kawaida, Mungu akutenge mbali na kusarisari, kwa sababu kusarisari hata wachawi wanasarisari, hata majini yanaweza yakasarisari. Mungu akutenge mbali na hayo yote. Inuliwa na Bwana, tegemezwa na Bwana, okolewa na Bwana, okolewa na Bwana. Ikiwa una uchungu moyoni, uchungu ukutoke. Ikiwa kuna kikwazo chochote kiondoke. Ikiwa kuna uvimbe mwilini uyeyuke kwa jina la Yesu. Lolote ambalo halipatani na Bwana, unapoomba, neema na itokee, neema na itokee, uweza na utokee, kujaa na kutokee, kunena na kutokee. Hautakuwa na muda mwingine wa kuomba. Omba kama utaomba, omba kama vile huna muda, omba kama vile this is your last time, omba kama vile this is everything to you. Maanisha kutoka ndani, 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 maanisha na uokolewe, maanisha na ujae Roho, maanisha na uinuliwe tena, maanisha na utenganishwe na mabaya, maanisha na utengwe na mabaya, maanisha, maanisha, maanisha uneemeshwe, maanisha ujae Roho, maanisha ukutane na Yesu, maanisha ukutane na Roho, maanisha, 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 maanisha uokolewe, maanisha magonjwa yatoke, maanisha maradhi yatoke, maanisha, maanisha, maanisha mateso yakuachie, maanisha, maanisha. Kirebo de la besarabebo.
Raboshikete. Rakapasakataraba.
Roho Bwana yu katikati yetu, Roho Bwana yu katikati yetu, Roho Bwana yu katikati yetu, Roho Bwana yu katikati yetu. Anatembea kufyeka magonjwa, anatembea kufyeka mateso, anatembea kukata ugumu, anatembea kuondoa udumavu, anatembea kuondoa kila kilichokaa miguuni kiondoke, kila kilichokaa tumboni kiondoke, kila kilichokaa mgongoni kiondoke, kila kilichokaa kichwani kiondoke.
Katarabasakatarabakataraboshekete. Rikorabasakatarabasaka.
Neema na uwezesho, neema na ushindi, neema na kufaulu, neema na kupiga hatua. Raboshakiakabo, irebekosataigabo, irababosekeakaba.
Rekeposakatarabasatarabakotorobos.
Wewe unayeumwa, ikiwa ni mahali pa kukamata mkono, weka mkono wako hapa unapoumwa. Wewe unayeumwa, ikiwa ni eneo ambalo unaweza ukaweka mkono, weka mkono na pokea uponyaji. Kama kuna mateso, mateso toka. Kama kuna uvimbe, uvimbe toka. Chochote ambacho kimekung'ang'ania toka. Ibaboshakiakaba.
Rokoposeketerebakatarabashatarabos.
Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, unahitaji kujaa. Jaa, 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 jaa rababode, jaa, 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 jaa kasakabo, jaa darobasai, jaa, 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 jaa kwa usaidi, jaa kwa nguvu, jaa tena, jaa, jaa, jaa.
Rikapasakatarabadaraboshekete. Rakapasakatarabasatarabato. Rakapasakatarabakata. Rakapasakatarabasakata.
Kuna ukame unaondolewa, kuna uvivu unaondolewa, kuna mateso yanaondolewa, kuna kusitasita kunaondolewa, kuna mkwamo unaondolewa, kuna roho zinaondolewa. Roho Bwana yu katikati yetu.
Rakapasakataraboshekete.
Ramame.
Rokokobotoroboshekete. Rikapasakatarabada. Rakapasatatarabako.
Oh! Hayana ngudo.
Rikatarabasakatarabada. Rakapasakatarabosakatarabada. Rakapasakatarabosayaраboseketele. Eraba.
Mruhusu Roho Bwana kuhudumia. Kuhudumia. Ruhusu kuhudumia. Ruhusu kuhudumia. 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 Mruhusu Roho kuhudumia.
Shekete.
Tiele sataiba bobebe.
Jesus. Karapo.
Na moyoni mwangu kuna mtu anapoomba hapa biashara yake nashuhudiwa na Roho Bwana, mashambulizi ya kibiashara, mashambulizi ya kibiashara komesha. Hata wewe ambaye ukiwa unaomba hapa, anaifuatilia familia yako, anafuatilia maisha yako, yani mpaka hata ukikaa adui, nina wakala wa anayefuatilia maisha yangu. Yesu, ninapohesabu kwa mamlaka jina la Yesu, kila roho ambayo unafuatilia maisha ya mama huyu, ya binti huyu, ya kijana huyu, ya mtumishi huyu, wewe ambaye ulali, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 1, 2, 3. No more, no more fights, no more battles, no more, no more. Kiyobosa, kiyobosa, kiyobosa.
Yes.
Mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini, mwamini, mwamini Bwana. Hatumalizi kizembe. Wewe ambaye huwa unasikia mwili mwako kama kuna kitu kinatembea ndani ya mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, saa ya kuondoka hicho imeshawadia. Saa ya kuondoka hicho na kifagia kwa moto wa Roho Bwana, na kifagia, na kifagia, na kilima, na kihamisha. Uwezo ukaingia kawaida kwenye kongamano, alafu ukatoka wa kawaida.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Timeso ya bera bezobia ende menemeso ende mesari babori debe ya basari diaba temela bezori eyi tele bazori digea
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Rapo sakapatari
ekatati emesebega ya babu le baba basari
Rapa sakata karabakata raboshekete.
kule kule, saidia huyo
Rakapasakata raboshekete. Rikapakata rabashekete.
tere bebe tata boba Jesus!
Apa Rakapashekete.
Gia bobo kosea de
Rokoposhekete.
gia bebe satai baba.
Rabushekete ribakata.
Pokea majibu yako na msaada wako.
Rakapasaka.
Pokea majibu yako.